Mimi naitwa Kansa Mohamed Mbaruku, ni mkazi wa Tabora, kata ya Mpela. Mwaka 2012 binti yangu alikuwa anaitwa Tausi Kansa. Alikuwa ni mfanyakazi katika mgodi wa Bulyanhulu, Kakola, Kahama. Kaniambia vipi tayari yeye? Akasema umefanya jambo la maana sana. Kwa hiyo ameshakuja yuko tayari yeye. Basi huyo tuachie sisi. Kuanzia sasa hivi ni mgonjwa wetu. Kwa hiyo akawa amelazwa Kibasila, akapangwa kwenye orodha ya kesho tu. Wakati kuna watu wengine wana appointment ya miezi miwili mpaka mitatu, lakini akasema kulingana na issue yake huyu kesho tu, kwa sababu hii hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Basi kesho yake tukaamka vizuri, mimi nikaenda pale hospitali, nikawa nimesubiri pale. Basi ilivyofika saa 6 ya mchana ndo akawa amechukuliwa yule binti mtoto wangu, akawa amepelekwa kule theater. Yeye akawa ananipa moyo, baba usio na wasiwasi na nini, mimi nakwenda nitarudi, niombe dua na hivi na nini. Kwa hiyo aliingia saa 6 akatoka saa 2 usiku kule operation room. Sasa mimi nilikuwa na hofu kwamba mimi namhudumia, mimi ni mtoto wa kiume, silali naye hospitali, na nimeshaona wagonjwa wanapowekwa ile sindano ile sijui inaitwa nini ile ya kusinzia ile, anapoanza kuamka anafanyaga machachari sana, anachomoa drip na nini na nini. Sasa nikawa nimeongea na nesi mmoja, nikawa nimekubaliana naye, alikuwa anatoka saa 1, nikamuomba asitoke, nikawa nimemlipa shilingi 50,000 anisaidie kumwangalia. Basi akawa amekubali. Ikishafika muda wa kulipua, yeye anabadilisha tu nguo, anakuwa kama mama wa binti. Sasa kumbe wao kule walichofanya baada ya kumaliza nini, hawakumleta vile vile akiwa bado yuko usingizini, walimuweka kule kule mpaka fahamu zikamuijia. Mimi nilikuwa nimekaa nje ya ule mlango wa theater ule, hofu imenishika. Mama yake ananipigia simu kila baada ya dakika 10 5 ananipigia simu, ana wasiwasi. Muda sasa kuanzia saa 6 ya mchana mpaka saa 2 za usiku. Sema hao wamekufa wanakuficha. Kaambia hamna, waliniambia itachukua masaa 8, operation ni kubwa kwa sababu yule daktari kule ameharibu mambo vitu kule ndani. Saa 2 akatoka, nikapata faraja kwamba alivyotoka akanisemesha. Yeye mwenyewe mgonjwa anamsukuma kwenye toroli, akaniambia baba vipi, mimi niko vizuri tu, nimeshaamka. Kaambia ah sawa. Sisikia hata maumivu. Kaambia maumivu si bado una ganzi. Basi tukamchukua tukamrudisha udini. Yule nesi akawa amelala naye siku ile mpaka asubuhi. Mimi nikaenda nyumbani saa 12 asubuhi nikarudi. Nilivyorudi ile saa 12 asubuhi nikaambiwa naitwa kule ofisini ile ya wauguzi ile. Wakasema tumekuita tukuonyeshe kile kilichotoka kwenye tumbo la mwanao, kilichokuwa kinamsumbua mtoto wako. Ilikuwa ni kama nanasi, unavyoliona nanasi, linyama nyama hivi, mfano wa nanasi vile. Akasema hichi hapa ndio kilikuwa kinamsumbua mtoto. Wameweka ndani ya chupa hivi na madawa dawa yao ya maji maji hivi. Kaambia ndio hivyo. Akasema sasa kinachoendelea hapa, tumekata sample kinyama hapa, tumekupeleka kwenda kukipima kuangalia, je, haijasababisha kansa? Ili tatizo la kumkata afu na kumwacha kile kidonda kilikuwa kibichi afu amekata sehemu zingine ambazo hazihusiki, haijaleta madhara ikamletea kansa. Kwa hiyo sasa majibu yake yanachukua wiki 2. Kwa hiyo sasa mgonjwa wako atakaa hapa kwa muda wa siku 7, kishatolewa nyuzi nini nini, utakuja uchukue majibu. Sawa sawa. Tumekaa siku 7, tukapewa ruhusa. Nikamchukua mgonjwa wangu. Siku ya 14 nikawa nimeenda. Tena tumeenda na mgonjwa mwenyewe sasa. Anaendelea vizuri. Anasema baba, mimi na mimi nifanye mazoezi. Sasa kwa sababu ya usafiri wa Dar es Salaam wa kupanda mabasi ikabidi nishindwe niwe nachukua bajaji. Tunapanda mimi na yeye wawili tunakwenda. Tulipofika kule tukaingia kwa daktari. Ameona daktari ameshatujua, Tausi unaendeleaje? Ah, si jambo. Akasema basi Tausi subiri nje. Naongea tu na baba. Basi akatoka nje akasubiri. Akaniambia bana, majibu ya vipimo vya sample ya ile nyama tuliochukua ni kwamba ile operation ya Kahama baada ya kukata maeneo ambayo hayahusiki amemsababishia kansa. Kwa hiyo kuna kansa, lakini kuna vidoti kama viwili vinaonekana kwenye vipimo. Viko kwenye mfuko wa uzazi, kuna vidoti viwili vyenye ukubwa kama punje ya mtama. Kwa hiyo ndio imeanza. Kwa hiyo hii itabidi sasa tufanye haraka sana tukupe transfer uende Ocean Road akapate matibabu. Akipata dozi ya uhakika, maana wengi wao wanakimbia ile dozi, atarecover tu, hii itakuwa isha kwa sababu bado ni stage 1 tu. Kwa hiyo bana, sasa hivi namwandikia rufaa ya kwenda Ocean Road, na itabidi sasa hivi achukuliwe kama ni mgonjwa ambaye ametoka hapa na atachukuliwa na ambulance. Kwa hiyo wewe tafuta usafiri, utakwenda kumtafuta Ocean Road. Sisi tunampeleka na ambulance. Basi akachukuliwa na ambulance pale na nesi kapelekwa. Mimi sasa nikachukua tena usafiri, nikawa nafuatilia ile ambulance. Nikachukua taxi. Kaambia bana tuifuate hiyo gari. Kaifuata hiyo gari mpaka Ocean Road. Kufika pale tukafunguliwa faili na nini tayari tukaanza nini. Akasema bana sasa ingieni kwa dokta mle. Kaingia kwa dokta, dokta alipomaliza akasema jamani, Tausi kwa nini umekuja huku? Akasema sijui. Kwa sababu daktari alikuambia sasa ni hivi bwana, wewe umeonekana una vimelea vya cancer stage 1, lakini utapona Tausi. Akawa anamtia moyo pale. Iko stage 1 utapona. Sasa pale kuna wagonjwa wengi sana, wengine wanatisha sana, wengine wana kansa ya ngozi, mwingine ana kansa labda hapa nyama imelika, mwingine kalika hivi eneo. Ni ugonjwa ambao unatisha kwa kweli na unatia woga unapouona.
Na ndugu mtangazaji, unavyojiona wewe kama hivyo ulivyo hivyo, Mungu amekujalia uko hivyo, unapaswa umshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wanaumwa hata kumtizama ukimuona unaweza ukashindwa hata kulala, lakini ndo binadamu na ndo maradhi Mwenyezi Mungu amemshushia. Basi akamwambia Tausi, unaona, hebu unaona huyu, unaona huyu yuko stage 3 nini. Kwa hiyo akamtia moyo, akasema hivi, kwa kuwa hii iko stage 1, kuna matibabu yetu sisi hapa ni ya aina mbili. Kuna drip, kansa ikiwa iko stage 1 au stage 2, tunakuwekea drip inaitwa chemotherapy. Unawekewa kwa njia ya drip. Sasa inategemea na hiyo kansa ikoje. Unaweza ukawekewa drip 3, 6, 9 au 12. Hiyo drip ukiwekewa leo moja, unakaa siku 21 ndio unawekewa tena nyingine. Ukiwa na stage 2 inaendea kwenye 3 na 3 yenyewe na ile ambayo imeshakuwa over ndio mionzi, kuchoma sijui ile mionzi. Kwa hiyo sasa wewe itabidi tukuwekee drip, uko tayari? Akasema mimi niko tayari. Akasema basi sasa nitakupeleka kwa mtaalamu wa hizo drip na mionzi ukapate semina fupi. Akasema sasa naruhusiwa kuingia na baba yangu? Akasema eh. Kwa hiyo tukawa tumeingia, tumetoka pale kwa dokta, tumeshaandikiwa kwamba tulazwe sasa. Siku hiyo mgonjwa amelazwa tayari kwa sababu amekuwa referred kutoka Muhimbili kwenda pale. Kwa hiyo amelazwa pale na kesho atawekewa hiyo drip. Lakini baada ya kumchukua vipimo. Vipimo vyenyewe wanaangalia una damu ngapi, una maji kiasi gani, huna malaria, unapimwa x-ray ya kifua, huna ugonjwa wa kifua, kwa sababu kutokana na ukali wa dawa. Kwa sababu kama unayo matatizo kwanza mpaka labda yatibiwe. Lakini kama una magonjwa ambayo hayaponeki, labda una HIV kwa mfano, huwezi kuwekewa hiyo. Ukiwekewa unakufa sasa hiyo. Kwa hiyo lazima upimwe kwanza hivyo vitu, alafu ndio waone kama kuna uwezekano wa kukuwekea hiyo ndio wakuwekee. Basi tukaingia kile chumba cha wale manesi wale ambao wanashughulika na kuweka hizo. Tukaambiwa sasa, mzazi, mtoto wako hii dawa ni kali, na ndio maelezo kama hayo niliyosema, tutampima hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kumwangalia. Ila maji leo lazima tumuongeze maji lita 3. Zile chupa za nusu lita, lita unawekewa 6, au kama za lita moja moja unawekewa hizo 3 kulingana na ukali wa dawa. Na utakapowekewa hiyo dawa, kesho yake ukishawekewa, ukitoka baada ya masaa 3 utapata homa kali, usije ukashtuka. Ndio semina yenyewe tunapewa huko ndani sasa. Utapata homa kali. Kwa hiyo mzazi usishtuke wala mgonjwa usishtuke. Kingine kitakachojitokeza baada ya kuwekewa hiyo dawa, nywele zitanyonyoka zote. Na si kama mwanaume ndevu, yani kitu kinachoitwa nywele tu kwenye mwili wako chote kitatoka. Yani utakapokwenda kuoga, ukipaka sabuni hivi kichwani unatoka na nywele. Ukali wa dawa, yani hiyo ni side effect ya hiyo dawa. Wakati inakutibu kansa, lakini wakati huo lakini wanasema usishtuke. Kingine, viganja vitakuwa vyeusi na kucha na ulimi na nyayo huku kutakuwa kweusi. Ni katika miongoni mwa dalili ambazo zinaweza zikakutokea, usije ukashtuka. Sasa mwingine hanyonyoki nywele, anakuwa viganja tu vyeusi. Mwingine vinatokea vyote, mwingine viganja vinakuwa vyeupe, nywele zinanyonyoka. Mwingine anaweza akapata hiyo homa kali sana, mwingine asipate, akapata tu kidogo tu, kichwa kikamuuma tu kidogo hivi basi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa side effect ambazo zinazijitokeza baada ya kuwa umetumiwa hiyo dawa. Kwa hiyo usishtuke baada ya kupata hiyo dawa. Nikamuuliza mimi mtoto wangu, nikamuuliza Tausi, vipi unasemaje? Akasema baba, mimi nitakomaa nayo. Alitumia lugha hiyo namnukuu. Akasema mimi nitakomaa nayo hii mpaka mwisho. Sasa yeye akawa ameandikiwa na daktari yule chupa 6. Kwa hiyo ndio maana yake ni kwamba tunatakiwa tukae Dar es Salaam miezi 6. Sasa akasema baba, mimi nitakomaa nayo tu, vyovyote itakavyokuwa mimi nitakomaa nayo. Basi nikamtia moyo pale na nini, tukakubaliana, akatolewa, akaandikwa, akapelekwa kwanza maabara, kuchukuliwa vipimo, akapigwa x-ray ya kifua, akapimwa vipimo hayo niliyoyaeleza yote. Akaonekana ana damu ya kutosha, ana maji, hana malaria, hana HIV, sijui hana kifua kikuu, hana, yuko vizuri. Kwa hiyo anaweza akawekewa hiyo dawa. Akapelekwa udini. Mimi nikaondoka saa 12, mimi nikarudi. Basi nikajaribu kufuatilia fuatilia na akaanza kuwekewa hizo drip. Basi asubuhi kweli saa 12 mimi nikawa nimefika pale. Alikuwa ni mgonjwa wa 4, alipangwa kwenye namba 4. Yaani ameshawekewa zile maji lita 3 mpaka amevimba uso. Yaani wanasema ile dawa ni kutokana na ukali inafyonza maji mwilini. Kwa hiyo wanakuwekea maji, hawakuwekea ile drip, wanakuwekea maji. Nesi akaniambia hayo ni maji, tumemwekea maji, si mtu anakuwa mwili wako una maji ya kawaida. Sasa tumeongeza mengine mpaka yamezidi. Sasa kingine nilichokiona tulivyofika pale, kabla ya kwenda pale kulala kuwekewa ile drip, unapewa maziwa fresh lita 1 na mandazi mawili makubwa yale. Analazimishwa mgonjwa mpaka amalize ile lita ya maziwa kutokana na ukali wa hiyo dawa. Unayanywa kama dawa sasa, hunywi kama kiburudisho au kinywaji ambacho unajisikia kunywa. Basi akawekewa ile drip ni kadogodogo hivi kanusu lita. Akamaliza, tukapewa ruhusa. Tukaambiwa tena mje baada ya siku 21. Ikaandikwa tarehe pale kwenye kadi yake, labda unawekewa leo tarehe 27 kwa mfano, basi unakuja tarehe 26 ili upimwe pressure, upimwe tena vile vipimo nilivyovieleza. Ukiwa na malaria unabidi kwanza utibiwe malaria upone ndio uwekewe hiyo. Sasa tulivyoondoka, Tulipofika nyumbani, mgonjwa alipata homa kali sana yule binti. Mpaka akasema, baba mimi nakufa sasa. Mimi naumwa sana. Na kweli kachemka mwili, anasema kichwa kinanipiga kama nyundo nini. Yani akawa na homa kali, akawa mgonjwa totally kabisa. Wenyewe wakasema akisikia hivyo anakunywa tu dawa za maumivu kama Panadol, Diclofenac hizi. Ile siku ya pili homa ilivyoisha, alivyoenda kuoga ule usiku nywele zilianza kutoka. Akijipaka sabuni anatoka nazo nywele. Na ulimi ukawa mweusi na viganja vikawa vyeusi. Yeye vilitokea vyote, hizo infection zote zilitokea. Kwa hiyo akawa ana kipara sasa. Akasema kaniletee kofia, nikaenda Kariakoo nikamnunulia hizi kofia kama za socks hizi, ndio akawa anavaa. Lakini utaona kucha zake nyeusi, viganja vyeusi, ulimi akicheka hivi mweusi. Nikaona sasa hizi siku 21 tena zingine ni mwezi huo. Alafu tutaendelea kukaa hivi kukaa hivi mpaka lini? Huyu turudi Tabora. Tarehe itakapofika bado siku 3 tutakuja. Na kingine nilichofikiria kukifanya ili nisimuathiri sana kimawazo na nini, nikaona nimsogeze karibu na watoto wake. Na nikawa nimeplani kwamba nikirudi huku safari itakayokuja waondoke sasa na mama yake na watoto wake wakapige kambi huko huko. Kwa hiyo alipojisikia vizuri siku ya 3 ya 4 yake tukawa tumesafiri. Tukarudi, ilivyobaki wiki moja nikawa nimewasafirisha. Kwa hiyo akaondoka na watoto wake na mama yake mzazi sasa. Mimi ikawa sasa ikibaki siku